Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watu watatu wenye umri kati ya miaka 35 hadi 60 katika kijiji cha Ndogowe, tarafa ya Mpwayungu, wilaya ya Chamwino kwa tuhuma za kumiliki silaha bila kuwa na vibali vya kisheria. Taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Onesmo Lyanga, imesema watuhumiwa hao wamekamatwa na silaha mbili za moto aina ya shotgun yenye namba 86387 na gobole lisilo na namba pamoja na vipande vitano vya goroli vinavyodhaniwa kuwa ni risasi vilivyokuwa vinatumika kama risasi, ganda moja la risasi aina ya shotgun na kopo lenye unga unaodhaniwa kuwa ni baruti.
Tumeweza kufanikiwa kukamata silaha mbili za moto, ikiwa ni shotgun namba 86387 pamoja na gobole lisilokuwa na namba, lakini na goroli tano ambazo zinatumika kama risasi na powder ambaye ni poda inayotumika kama vile baruti. Kwa hiyo na tukio hili limeweza kutokea kule katika wilaya yetu ya Chamwino, eneo la Mpwayungu, ambapo tuliweza kuwakamata hao wanaume watatu wenye miaka 35, 45 na 60, na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaendelea, lakini inaonyesha kwamba watuhumiwa hawa aidha wanazitumia silaha hizi katika kulinda mazao yao. Tatizo linakuja, silaha hizi hazina vibali vya kisheria. Tunaelewa kwamba shotgun unapewa kibali kwa kuomba, lakini gobore unapewa kibali na halmashauri, nako linasajiliwa kwa kupewa namba, lakini wao hawana kibali chochote kile. Kwa hiyo tumeweza kuwakamata kwa kupatikana na hizi silaha mbili. Katika hilo ni waonye wananchi, inawezekana kweli kabisa silaha hizi labda walikuwa nazo kwa nia njema, lakini sasa kwa kitendo cha wao kuto kufuata taratibu za umiliki wa silaha, na sisi taratibu za umiliki wa silaha vibali tunatoa, na kila wakati tunapitisha vibali vingi tu vya watu wanaoomba hizo silaha. Kwa hiyo wananchi wazingatie sheria, na ndipo hapo tunasema utii wa sheria bila shuruti. Gobore hili linaweza likakuua na likaleta madhara kwako. Hawa ni watundu, wametafuta bomba, wametengeneza, na kadri mtutu unavyokuwa mrefu ndivyo unavyoleta madhara zaidi. Kwa hiyo linapigaje? Huu ni msumari, Na hii ni spring, na hii hapa nako ni spring, lakini unaona cocking handle, yaani hii ni cocking handle hii, unaona ukifanya namna hii, unaona naweka hapo hapo tayari amesha koki. Kwa hiyo anapokuwa ameweka hapa baruti, na haya hivi virisasi vidogo vidogo, unaona hivi ambavyo anatengeneza. Sasa akiweka humu anaingiza, anashindilia, na akiweka hapa baruti, na maana baruti ikigongwa inalipuka. Kwa hiyo ikilipuka inatoka na hiki, sababu imelazimishwa itokee kule. Kwa hiyo unakuta ukiangalia unaona kama vile haiwezi kuleta madhara, lakini hii ndio trigger yake. No. No. Kwa hiyo tusingelishauri hawa. Ndio maana wakati wa wakoloni watu kama hao walikuwa wanakatwa mikono ili kwamba wasiendelee kutengeneza vitu kama hivi, lakini si jambo zuri sana, ni hatari sana. Kwa hiyo hili ni gobore homemade gun, ambaye ni hatari pia na inaweza ikaleta madhara makubwa sana. Lakini hii ni shotgun. Hii ni shotgun na yenyewe inafanya kazi kama kawaida. Unaona hapo umeshafungua na koki. Kwa hiyo atapiga. Kwa hiyo unaona haya. Kwa hiyo hizi ni silaha ambazo tumeweza kuzikamata kwa wale watu watatu. Lakini na hizi ndo gololi. Hizi ni gololi ambazo mtu anatengeneza vipande vya vyuma na gonga gonga, lakini ni hatari na anaweza kuviweka vingi tu kwa kupitia mtutu, alafu vikiachiwa hivi vyote hivi, kwa hiyo vinaleta madhara makubwa sana kwa yeyote yule anayekumbana nazo. Na katika hii ni poda ambaye inadhaniwa kuwa kwa sababu ana silaha ni kama baruti. Na hii nikiangalia inawezekana wamechubua kwenye viberiti. Watundu sana hawa watu. Kwa hiyo vitu hivi ni vya hatari, si vizuri. Kwa hiyo tunawashikilia wahalifu hawa na tutawafikisha mahakamani. Ndio. Kwa hiyo na tuwaonye Watanzania wengine wenye tabia kama hizi zisizokuwa za kistaarabu. Asanteni sana.